Karibu katika kipindi chetu cha Malango ya Mchana katika mchana wa leo. Karibu ndugu msikilizaji wetu, na Mungu akubariki sana. Tushukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema na baraka zako kwa wakati huu na muda huu. Sifa na heshima na utukufu zako peke yako Bwana. Tunakualika Roho Mtakatifu na Kristo uliye mchungaji mkuu, mchungaji mwema, utufundishe zaidi ya kutufundisha, katuelekeze kila ambacho unatamani si watoto wako Bwana tukapokee. Unitumie upendavyo peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Heshima yote na utukufu ni zako peke yako Bwana. Pokea ya neema na baraka zako e Bwana. Ni kwa Yesu Kristo ninakusihi, uanze nasi kisha umalize nasi. Amen. Somo letu ambalo liko tunajifunza kwa wakati huu ni somo lenye kichwa cha somo kinachosema kuombea mikono ya mwanamke ili kuleta ushindi wa kiroho. Kuombea mikono ya wanawake ili kuleta ushindi wa kiroho. Tunapozungumza habari ya mikono, sio mikono ya mwili tulio nao, bali ni mikono inayotenda kazi katika imani. Sio mikono ya mwili, bali mikono ya kiroho. Nini maana ya mikono ya uzazi katika ulimwengu wa kiroho? Mikono inaweza kutumika kama uzazi unaotengeneza, unaofinyanga, unawezesha. Kitabu cha Biblia, kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, jeshi kubwa. Jeshi kwa maana ya kwamba mikono yao, mikono yao. Nini maana mikono ya uzazi katika ulimwengu wa kiroho? Kila mikono ya mwanamke ni uzazi ya kiroho. Maana ya mikono ya uzazi ni macho ya rohoni, na kwamba mikono ya mwanamke ina siri ya ajabu ambayo baadhi ya waombaji na waombolezaji wengi hawajawahi kujua au kugundua hivyo. Na Mungu mwenye nguvu ameficha siri hizo ndani ya mikono ya wanawake ambao imo ndani yao. Nyakati 2 mlango wa 15 mstari wa 7, ninyi jipeni nguvu, wala mikono yenu silegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Maandiko yanazungumza habari ya mikono kwamba isilegee, mikono yako isilegee, hasa mikono ya kiroho, ili usifanyaje? Ili adui asipitie. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mikono ni sehemu ya mwili. Mikono ni sehemu ya mwili iliyo mwisho wa mikono, ambapo mikono hutumika kwa kushika, mikono hutumika kwa kusogeza kitu chochote ama vitu vingine ambavyo tunavyojua. Mikono hutumika katika kupika chakula. Mikono hufanya vitu mbalimbali. Kwa mikono yetu kufanya vitu aina mbalimbali vya kuchezea, vyote vimetengenezwa kwa mikono ambayo hutumika katika kujenga nyumba. Mikono hutumika katika kujenga nyumba. Nguvu za mikono yetu inaweza kuashiria kwa kile ambacho kinachotokea ndani ya mwili inahisi, na uwezo wa kushikilia kitu kwa mikono wako mmoja ni ishara kuwa uwezo wa kushikilia kitu mikononi mwako mmoja. Na kwamba kwa mfano mikono hucheza vitu mbalimbali, mikono hutengeneza, mikono huumba pia. Je, mikono hufanya nini? Mikono yetu hufanya mengi mno. Mbali na kujenga, mikono hufanya, mikono hujenga, mikono huumba. Ni aina ya mawasiliano. Tunaashiria kuwa mikono yetu hufanya mengi na kwamba uwezo wa aina mbalimbali za kazi ziko katika mikono kwa kugusa, kushikana, kuhisi, kushika, kuendesha, kubembeleza. Zaidi wao ni sehemu mojawapo muhimu Sana ya sisi ni nani na jinsi tunavyoiona mikono inavyofanya kazi. Ninapozungumza habari ya mikono, nazungumza katika habari ya mikono kama habari ya mikono katika mwili, lakini kiuhalisia tunazungumza habari ya mikono ya rohoni. Tunamaanisha nini tunaposema kuwa ishara za mikono? Tunamaanisha kwamba ishara ni aina ya mawasiliano yasiyo na maneno ambayo vitendo vinavyoonekana vya mwili hutumiwa kwa kuwasilisha ujumbe muhimu, iwe mahali pa usemi au pamoja na sambamba na maneno yaliyotamkwa. Ni ishara ni pamoja na kuwa na harakati za mikono, uso au sehemu nyingine za mwili. Kitabu cha Ayubu anasema, Ayubu mlango ule wa 4 mstari ule wa 3. Biblia inasema ya kwamba tazama, wewe umewafunza watu wengi, nao umetia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Mikono, tukizungumza habari ya mikono tunazungumza mikono ya mwili, lakini hapa pia tunatiwa moyo kwamba mikono ya kiroho. Mikono ni viungo, mikono ni kiungo cha mwili ambayo kinachoanzia katika sehemu ya bega na kuishia penye kiganja na vidole, na huwa na sehemu mbili ambazo ni mkono wa juu ambacho zinaunganishwa kwa kiwiko na kisugudi. Kisugudi ni kiwiko, kwa Kiingereza wanasema elbow. Ni kifundo cha mikono kinachounganisha mikono ya juu na kiganja. Bwana asifiwe. Sehemu ya mikono ni sehemu ambayo mikono huishia kwa vidole vitano ambavyo ni kidole cha gumba, kidole cha shahada, kidole cha kati, kidole cha pete na kidole cha mwisho. Vidole vyote huweza kufanya kazi pamoja. Mikono inafanya pia kazi muhimu katika lugha ya mwili na lugha ya ishara. Mikono. Kwa mfano, unataka kumuita mtu kupitia mikono, unatumia ishara bila kuongea. Mikono fanya kazi. Hata tunaona mikono ya kiroho jinsi pia inavyofanya kazi. Nini maana ya mikono? Maana ya mikono ni sehemu ya mwili iliyo mwisho wa mikono ambayo hutumika kushika, kama tulivyosema katika mwanzo tulipokuwa tunazungumza habari hizo, kwamba inashika vitu mbalimbali na kutengeneza na kujengea na kuchezea pia, ambacho kinatokea ndani ya mwili na ina uwezo wa kushikilia kitu kwa mkono wako mmoja. Ni ishara kuwa kama vile mpira, vitu vingine vinashikilia. Katika Zaburi ya 24 mstari ule wa 4, Biblia inasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Biblia inatukumbusha, mwimba Zaburi anatukumbusha kwamba mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, tunazungumza habari ya mikono ya rohoni. Oh, Bwana asifiwe sana. Neno hili ni la kuombea mikono ya mwanamke ili kuleta ushindi wa kiroho. Ina maana ya seal, kusil. Mikono kama ni kusil, neno la Kiingereza ambalo lenye maana ya kufunga, kuficha na kuhifadhi kwa uangalifu. Na kwa mfano, kwenye chupa cha maji na bidhaa mbalimbali kuna seal, kuna kifuniko ambacho ni seal, kinafunika. Ukienda dukani kununua vitu ambavyo vina seal, unaamini kabisa na kuamini ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Na mikono yako, mikono ya wanawake ni seal kwa kazi maalum, kwa sababu inaficha jambo lolote lile. Kwa mfano, wakunga, kazi ya mikono yao ni kupokea na kuficha na kuvikwa na kuweka na kuvalisha nguo. Na ukiangalia kwa makini sana kwenye mikono yako utagundua kuna michoro ya aina mbalimbali, na hivyo michoro hiyo sio mapambo, michoro hiyo bali michoro hiyo ni siri kubwa sana ambayo Mungu aliweka. Mungu hajakosea kuweka katika mikono yako. Angalia mikono yako, hebu shika mikono yako, Ayubu mlango ule wa 10 mstari wa 8, Biblia inatuambia kwamba mikono yako imeniumba na kunifinyanga, nawe utageuka na kuniangamiza. Okay. Kama tunavyoona kwamba mikono ya Mungu imetuumba, hata sisi pia mikono yetu inaumba vitu mbalimbali. Nenda kwenye fundi anayeshona nguo, anatumia mikono. Nenda katika fundi, nenda kwa watu wanaoombea, anatumia mikono. Maanake mikono inaumba katika ulimwengu wa damu na nyama, na zaidi katika ulimwengu wa roho, mikono inaumba. Kama Ayubu anavyotuambia mlango wa 18 tuliosoma, mikono yako imeniumba. Imeniumba. Maanake Ayubu anamwambia Mungu kwamba mikono yako imeniumba. Mikono ya Mungu imetuumba sisi sote popote pale ulipo, kwamba mikono ya Mungu imekuumba na kukufinyanga. Na si pia tunafanya kufinyanga. Unakuta wale akina mama baadhi ambao wao wanafinyanga vyungu kwa kutengeneza vyungu, wanatumia mikono ya mwili na damu, sio mikono ya kiroho. Oh, Bwana asifiwe. Kila mtu yeyote yule ana alama zake za mikono, yaani viganja vya mikono, na pia hizo alama hazifanani kabisa na za mwingine, hata kama wakiwa ni mapacha wanafanana. Ama tuweze kusema kwa lugha ya kitaalamu identical twins, ambayo bado alama za mikono yao hazifanani. Hii ni siri ya ajabu, ndiyo inayompa Mungu sifa za kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeweza kusoma alama za mikono yako ni Mungu mwenyewe, na ndiye pekee anayefahamu kilichoandikwa kwenye mikono yako. Kuna watu wanaosema wanasoma alama za mikono, eti nyota. Anasoma alama za mikono yako, nyota zako. Mungu peke yake. Ayubu pia anatukumbusha mlango ule wa 5 mstari wa 12 na mstari wa 18. Biblia inasema, yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Angalia hapo katika mstari wa 12. Mstari wa 18 anasema, kwani yeye huumiza, lakini tena huuguza, yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Okay, kuna watu wanaangalia mikono yako kama imekaaje, lakini naomba nikuambie kwamba hivi Biblia inatuambia kwamba Mungu huyatangua mashauri yao wanaosoma nyota za wengine, wanaosema habari za wengine. Nataka nikuambie, Biblia inatuambia kwamba mashauri ya wadanganyifu Mungu anavitupilia mbali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia sehemu nyingine, kuombea mikono ya wanawake ili kuleta ushindi wa kiroho. Kama mwanzo ulivyosema, katika kuombea mikono ya wanawake ili kuleta ushindi wa kiroho ni kwamba kuombea, kwa nini tunaiombea? Ni ili ifanye nini? Ni kwa sababu tunainua mikono yetu katika maombi. Tunapokuwa kanisani, mara nyingi tunanyanyua mikono juu, tunaimba. Tunapoimba, tunanyanyua mikono juu, ni ishara kwamba mbele za Mungu tunapokea kitu fulani. Na tunapoomba, tunapoinua mikono ni kwa kusudi kwamba katika kuinua mikono yetu inamaanisha kwamba kuwa ni ishara ya kujisalimisha kwa Mungu, na inaweza kuwa ni tendo la kuabudu na kusifu, ama inaweza kuwa maonyesho yanayoonekana na utegemezi wa watu wetu, kama mtoto mdogo anavyoinua mikono kwa mama au baba kuomba jambo fulani, ndivyo tunavyotakiwa kufanya nasi mbele za Mungu, kuomba, kunyenyekea. Bwana asifiwe. Tunachojua ni kwamba Biblia inatuambia, inathibitisha kwamba kuinua mikono katika ibada ni kama Mfalme Daudi ambaye alikuwa mwandishi wa nyimbo za kumwabudu Mungu, na anaandika, nitakusifu siku zote za maisha yangu, na kwa jina lako nitainua mikono yangu. Zaburi ya 63 mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba ndivyo nitakavyo kubariki maadam ni hai, kwa jina lako nitaliinua mikono yangu.
Hata wewe pia unapaswa kuinua mikono yako mbele za Mungu ili kumbariki Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Wa kuanzia wakati wa Musa hadi kanisa la kwanza, ilikuwa ni kawaida kuinua mikono yako katika maombi kwa Mungu. Ilikuwa ni kawaida kuinua mikono yetu mbele za Mungu, kwamba ishara ya kupokea jambo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka mlango wa 9 mstari wa 29, Biblia inasema, Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamuinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua na ya mawe tena, ili kupata ya kuwa dunia hii ni ya Bwana. Nini Musa anazungumza? Katika kitabu cha barua mtume kwa Paulo ya Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Maandiko anatuambia, Paulo anawaambia kanisa la Timotheo, anamwagiza Timotheo kwamba wanaume wanaposalisha mikono, wanaposalisha kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sulemani alipoona kwenye hekalu, tunasoma jinsi pia alivyonyosha mikono yake kuelekea mbinguni. Wafalme wa kwanza mlango wa 8 22 na 38. Nami nasoma, Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni. Mstari wa 38, maombi yoyote au dua yote ikafanywa na mtu awaye yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuelekea nyumba hii. Nini maana yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunapoinua mikono yetu tena na tena, tunahitaji neema ya Mungu na nguvu ya neno lake, kama jinsi ambavyo mtunga Zaburi anavyosema mbele za Bwana kuwa sikia kilio changu cha kuomba sehemu zako, na naomba msaada ninapoinua mikono yangu juu. Kitabu cha Zaburi 28 mstari wa pili, 28 mstari wa pili inasema hivi: usikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Anainua mikono yake matakatifu pa Bwana. Zaburi ya 88 mstari wa 9, Biblia inasemaje? Jicho langu limefifia kwa ajili ya mateso Bwana. Nimekuita kila siku, nimekunyoshea wewe mikono yangu, nimekunyeshea mikono yangu. Maana yake Mungu anaponya mikono ya wanawake ili kuleta ushindi wa kiroho makanisani, kwenye jamii, kwenye taifa na mahali popote pale. Zaburi ya 134 mstari wa 2 inasemaje? Inasema hivi: painulieni patakatifu mikono yenu na kumuhimidi Bwana. Biblia inaagiza kwamba wanawake, panulieni mikono patakatifu mikono yenu ili kumhimidi Bwana, kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi ya 141 mstari wa 2 inasema hivi: sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord, praise the Lord. Manabii walikuja mbele za Bwana kwa njia sawa. Katika tendo la unyenyekevu, Ezra anatuambia kwamba nilipiga magoti na kunyosha mikono yangu kwa Bwana, Ezra 9 mstari wa 5. Na wakati wa ibada alisimama na akamhimidi Bwana Mungu mkuu, na watu wote wakainua mikono yao na kuitikia amina. Nehemia 8 mstari wa 6. Hata Maombolezo 2:19 utapata jinsi watu walivyoinua mikono yao. Somo letu nasema Kuiombea mikono ya wanawake Ili Mungu alete nguvu ya kiroho ndani yao. Iwe ni kuinua mikono yetu au kupiga magoti au kuinamisha vichwa vyetu au kufunga macho yetu. Mkao muhimu zaidi ni mkao wetu wa moyo. Je, nimesalimisha kwa Mungu? Je, nimepokea msamaha mpya kwa kuamua kutokana na kumpenda yeye, kuacha dhambi? Je, ninachukuliwa na ukuu wake, uzuri wake au uwezo wake mkuu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, taifa la Mungu popote pale ulipo. Mungu wa mbinguni ameleta somo hili kwa wakati na kwa muda maalum ili kusudi kuinua mikono ya wanawake kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia, kuinua mikono. Ikiwa mkao wa moyo wangu, moyo wako, moyo wetu unampendeza yeye, basi ibada yangu, ibada yetu pia na ibada yetu pia. Tuko huru, hatutakiwi kuwa wanyonge, lakini kuwa huru kueleza hayo kupitia mikono iliyoinuliwa. Unaweza kujisikia kwamba vibaya mwanzoni, au tunaenda kuhisi kujijali. Jikumbushe tu kwamba chochote unachofanya unamfanyia yeye. Hebu tuinue pamoja tunapojumuika katika ibada tumuinue mikono yetu kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mikono kama mwombaji na mwombolezaji ni macho yako ya rohoni ambayo inayoumba na inayoweza kubeba nguvu za kumiliki na kutawala au kufilisi. Na mikono yetu, mikono yako, mikono yenu inaweza kufungwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, na ikiwa ndicho chanzo cha kutomiliki kitu chochote kile, na iwe ni nyumba, shamba na pesa, kinafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mikono ya wanawake ni macho ya kumiliki. Mikono ya wanawake, haswa waombaji na waombolezaji, ni macho ya kumiliki na kutawala. Mikono ya wanawake ni macho ya kujenga ambayo yanaweza kuona mbali. Mungu amewapa wanawake kuona mbali kama manabii. Mungu alipomuumba mwanamke kutoka kwa Adamu, alipewa kazi ya kumlinda mwanamume, na maagizo hayo si kutawala mume, bali kutii na kunyenyekea. Kutii ni silaha kubwa ya kushinda vita vya kiroho kwenye familia, kwenye jamii na taifa pia. Na pia kunyenyekea, hii ni hazina kubwa ya ushindi kwa ajili ya familia yako, kwenye jamii yako, kwenye taifa lako, hata kanisani kwako. Mithali 14 mstari wa kwanza tunakumbushwa kwamba kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sio mikono hii ya mwili, hapana, mikono ya kiroho ya maneno mabaya machafu ya kubomolea, anaweza kubomoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali anapotuambia, anaposema kwamba kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake kwa lipi? Kwa maneno mazuri, kwa unyenyekevu na kwa utii. Bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake. Sio mikono tuliyowekewa tulizungumzia, hapana, bali mikono ya maneno, mikono michafu. Na Mungu alimwambia Musa kwamba aweke mikono juu ya Joshua ili apokee nguvu kwa ajili ya kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Na mikono inaweza kuwa pia ni kuunganishwa na mikono ya mizimu, inaweza kuwa pia. Tunaona watu mbalimbali wanateseka, mikono yao imeunganishwa na mizimu. Oh, Mungu atusaidie sana. Au mikono ya majini, na ukashindwa kufanya jambo lolote lile ambalo la mafanikio kwa sababu umekamatwa mikono yako ya kiroho. Mikono ya kiroho ikikamatwa, huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, taifa la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hebu tuangalie sehemu ya mwisho, kazi ya mikono ya Mungu haziachi na Mungu. Kazi ya mikono ya Mungu haziachwi na Mungu. Nini maana yake? Mungu akianza hawezi kuacha. Je, wewe ukianza utaacha?
Kazi ya mikono ya Mungu huwa haziachwi kabisa na Mungu, maana sisi ni kazi ya mikono yake. Tukimwita kwa kumaanisha kama Bartolomayo, wakati fulani Yesu alikuwa anapita, Bartolomayo akawa anaita, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Atasikia, anatusikia, maana nguvu ya Mungu siku zote huwa inasikiliza kilio cha sikio cha imani. Siku zote Mungu anasikiliza kilio cha sikio la imani, halafu inatenda kazi katika ile imani. Kwa maana hiyo, tunapoomba Mungu anasikia sikio cha imani. Sikio ina imani. Bwana asifiwe. Marko 10:52 Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bartolomayo asingepiga kelele, asingeponywa. Leo wanawake tunapaswa kuinua mikono yetu mbele za Mungu, tupige kelele, tupige kelele ya masikio ya imani, maana Mungu siku zote inasikiliza kilio cha sikio cha imani yetu. Lakini je, tupo tayari baada ya kusikia hii sauti ya Yesu ya enenda zako, imani yako inakuponya? Uko tayari? Katika Zaburi ya 138 mstari wa 8, Zaburi ya 138 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: Bwana atanitimizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi ya mikono yako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Bwana yanaona kila mahali. Kuna wimbo wakati mwingine tunaimba, macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna kujificha. Oh, macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna kujificha. Oh, macho. Maana yake macho ya Bwana yako kila mahali, hakuna sehemu unayejificha macho ya Mungu asikuone. Katika Mithali 15 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Kwa maana hiyo kazi ya mikono ya Mungu, macho ya Mungu yanaona kila mahali. Hakika Mungu anatuletea katika mambo yetu. Kuna haja nyingi sana ambazo tunazo, lakini kumbe tukimshirikisha au tukimtegemea Mungu, huwa anatimiza mambo yetu. Na kwa sababu fadhili zake ni za milele, kamwe kamwe hatutaacha kama alivyoahidi kwamba Mathayo 24 mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ahadi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sisi tu kazi ya mikono yake, tukimwita kwa kumaanisha kama Bartolomayo anatusikia. Maana nguvu ya Mungu siku zote huwa anasikiliza kilio cha sikio cha imani, halafu inatenda kazi katika imani ile ile, kama tulivyoona katika Marko 10:52 anaposema Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa maana umesema nasi, e Bwana. Kila mahali sauti tunapofika, Kristo Mwokozi, naomba kumsaidia msikilizaji huyu Bwana, hasa yule mama anayesikia kwamba mikono yake ya kiroho ina nguvu zaidi kuliko mikono ya mwili. Naam Baba, umeamua kufichua siri hili Bwana, ili kwamba wajenge taifa lako, wajenge familia, wajenge jamii, wajenge nchi katika jina la Yesu. Baba, naomba rehema zako na uaminifu wako Bwana juu ya nchi ya Tanzania, juu ya malango ya nchi, malango ya nchi e Bwana, mahali popote pale Jehova, nyosha mkono wako wa baraka kwa ajili ya yule mama e Bwana, mpe neema na nguvu kwamba ndani ya mikono yake Bwana kuna kujenga, ndani ya mkono wake Bwana kuna kuisha, ndani ya mkono wake Bwana kuna neema, ndani ya mkono wake Bwana kuna nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante Bwana kwa rehema zako na uaminifu wako Bwana, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba nikushukuru pamoja kwa mimi na kupokea. Amen, amen, amen. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine ambayo iko mbele yetu. Karibu sana, usiache kusubscribe kipindi chetu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.